Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari hapa.
Okay.
Team Zari bwana, samweza kudaki ile comment ya ESMA kwa Fahyvanny.
Sawa.
Anamshauri bwana FAHYMA kwamba atumie mambo ya ndere.
Karoge.
Atumie uchawi bwana ili na yeye aweze kuolewa, kwa sababu FAHYMA alikuwa kwenye ile party, ile event ambayo Nandy alifanya pamoja na Billnass, ilikuwa ni event ya kutoa mahari.
Sawa.
Unaona bwana, sasa huyo pia Fahyvanny alikuwepo pale. Kwa hiyo bwana akaposti picha, yuko video alikuwa pale na nini. Sasa ESMA akaja akamshauri kwamba unaona wenzako wanaolewa bwana, vunja nazi nyingi, mtoto wa Kitanga unafeli wapi?
Fanya kitu. Mtoto wa Kitanga, we mtu wa Tanga afu unashindwa kabisa kufanya matukio. Wakati Tanga ndo manazi alipozaliwa akasambalia Zanzibar, yakaja akakulia dawa, yakaanza kununuliwa dawa.
Unafeli wapi?
Kwa maana yake inabidi ufanye juu chini kuweza kurudisha mali yako, usiogope.
Unafeli wapi?
Okay? Unafeli kamanga huyo.
Unaona bwana, unafeli wapi? Sasa FAHYMA bwana hakusita kuja kumjibu ESMA na kumwambia kwamba napambana ndugu yangu, napambana, usinone nimekaa, napambana.
Vunja nazi. Kila siku ni waganga, yani ni kukodi, yani wakishindwa huyo anatafuta mwingine. Ndio maana kidogo matumaini yameanza kuonekana, ile Ivan ameweza kunitetea paka kwa kina Juma Lokole. Kwa maana yake matunda kidogo tunaanza kuyaona. Kwa unakuta ndo
Unakuta kama ndo kuna liganga.
juzi hata amevunja. Alafu leo anashangaa na tateo anatatia. Yaani mganga ni wa ukweli, yani nipovunja tu ile.
Atakula hela, atakula hela mganga.
Yani ndio hivyo maganga akioteka msimu. Yaani sio kama ndio msimu, msimu umetiki huu. Nimeongea tu hivi yani nimepiga hivi alafu akamtetea. Akanipigia simu nimeona.
Alafu yanatuliaga, unakuta liganga lenyewe lina Instagram, lina check, linasema yes. Linatulia, alimwambia. Alafu linakuja linamuuliza, bibi, alikusaidia? Kuna mabadiliko yoyote yale? Mabadiliko kiukweli yapo, ndio. Nimeona bwana ameanza kunitetea. Ndio. Yani nashukuru kabisa, mambo yanaenda vizuri sasa hivi. Haina shida, nilikwambia, huo ni mwanzo.
Bado. Sasa tukija tukachanganya ile. Kuna waganga ambao wanasema kwamba kuna nyingine sasa nitaenda kukupaka sehemu. Yaani ile sasa ndio waga wadada wengi sana mimi nilikuwa sikuwa nalalamikaga sana. Unaenda kwa mganga lakini kuna zile dawa akwambia kama mtoto mzuri. Sasa ile ya kumaliza kabisa nikakupake sehemu za asili kule. Sasa hizo waga ni nyingi sana hizo. Nyingi sana.
Serious?
Hakuna mganga mfala kuacha mtoto mzuri kama FAHYMA wewe. Lazima upake dawa ya kusafisha mikosi. Hakuna mganga hivyo. Nakwambia mimi dunia zunguka. Mimi
Eti hakuna mganga fala kumwacha mtoto mtu kama FAHYMA.
nakwambia kama utani. Yaani hakuna dawa ya mwisho.
Kwa mganga anaanza kama hili jamaa linaanza kama kutaka kurudi hili.
Kwa hiyo anachofanya mganga lazima dawa ya mwisho. Dawa ya mwisho nikakupake. Na kuipaka hapo haipaki kwa vidole wala kwa nini, utajua sasa ndugu yangu. Wengi sana wanalalamika yani waganga ni kuna mdada mmoja anasimuliaga ananiambia nilikimbia akaniambia fanya hivi. Nikafanya, ninamsikiliza tu nini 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 nini, ananiambia inama, nikavua nguo, ananiambia ina. Akasema hapana, huyu anataka kunifanyia kitu fulani. Yeye anasema akamwambia acha. Yaani ukikataa hii dawa maana yake utapata madhara makubwa sana. Akasema hamna. Sasa acha tu nipate. Kwa waganga waga watoto piskali hajawahi kuacha. Hajawahi kuacha. FAHYMA yani ukienda kwa mganga maana yake hii dawa ya mwisho sitakiwa kupaka kusafisha. Hii inaitwa kusafisha roho, yani ile roho yake nyeupe akupokee kwa mikono miwili, afu na mimba humo humo. Mapema sana.
Kuna
Ni hatari sana. Tena sana. Mno.
Say. Team Zari bwana akaja akasema kwamba so unajua wampendagi ESMA. Wanasema kazi ipo. Yeye alishindwaje kuvunja hizo nasi?
Akaolewa au akarudi kwa Msizo au kwa Petimano kuacha. Ila ESMA alipiga na kitu kizito na lipeti. Akajiongelesha kwamba inategemeana. Inaweza kawa kwa Baba Taia, au Baba Taraji, lakini Baba Taia ana familia.
Sasa Baba Taia na familia yake sasa hivi.
Kwa akijua lipeti litamchukua.
Kwa jibu la moja kwa moja. Ila unajua ilikuwa ni dharau tukiongea kwa wanaume.
Mnyama aliyofurahia alijisha. Ya, kwamba mimi naweza nikaenda kuolewa nikakuta mwanaume yuko free. Kwamba yani mimi naenda kuolewa Nikiachika na kumkuta tunaenda kutarudi tena kwake. Dharau kubwa sana hizo. Kiwango cha lami. Kwa kabidi Nasma kwamba acha nipige mia hatua movement.
Huyo mwingine sasa kwamba oh, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba someone translate for us. What's going on? Zari Nation akaja akasema kwamba ESMA advising FAHYMA to bewitch Rayvanny so they can go back together. Then FAHYMA replied, I keep on trying. Ya wengine akaja akasema Rayvanny akopoa. Unaona hakubali Juma Lokole atukane FAHYMA, ila angekuwa ile familia ya Madare wangempa nguvu ili aongeze matusi kwa sababu wanapenda makiki yao ya kipuzi.
Kwa hiyo hapa anarudisha tena kule nyuma kwamba hii iko poa, yeye Rayvanny anapambana na familia yake. Ingekuwa Mama Dangote na Mondi mwenyewe angesupport fanya hiki na hiki.
Sasa kwamba kabisa nimekipenda, nimekipenda. Yaani Diamond kwa tabia hiyo anakukera kwamba anakukera kwamba tabia hiyo ya kukera alikuwa anajua kabisa Tanasha akiachana naye watamtukana kama zamani. Sasa watu wako busy na maisha yao, hawana hata time sahihi.
Okay? Kila mtu ana maisha yake.
Ongeza kwamba huyu dada ni mvurugaji sana ise, alivuruga kwa kaka yake we, sasa hivi kahamia kwa kijana wa watu. Yaani alimvurugia hata Kwindarini. Sijui ana roho ipoje huyu, ndio maana hana mume, anahangaika.
Esma.
Alimvurugia mpaka Kwindarini.
Hapa kwenda lini? Alimchukua Isiaka? Jamani mbona wapi sasa lini?
Alimvurugia.
Kwenda lakini huwezi jua za ndani ndugu yangu. Unaweza kuona tunaongea hivi kumbe za ndani ndio hivyo kabisa. Ukweli usiofichika, usiopingika.
Ndio yani ukisikia neno za ndani, yani kitu kizito, yani hazipatikani hivi hivi.
Yaani watu ambao yani sehemu yoyote ni za ndani. Ni sawa na kitanda kinakaga ndani, kwa hiyo ndani. Sebuleni ukienda wapi, sitting room ukienda wapi wapi utakuta tu vitu, lakini ndani kabisa. Na ukiingia ndani kule kwenye kile chumba kuna nyoka anapumua za ndani. Ndio hizo sasa. Huwezi kumkuta nyoka anapumua sebuleni. Nyoka wa mzimu hawezi akakaa sebuleni, anakaa za ndani. Kuna kachumba, unaweza kuna kachumba kadogo kule ndani.
Na ukiingia mle kwenye chumba humkuti pia tena, unamkuta yuko ndani tena.
Umkuti. Tena kwa ndani, alafu ile kachumba inakuwa ni giza. Zito, ukiwasha taa nyoka umuoni kwa ndani, ukifungua ka box kwenye ukuta hivi ndo anatoka mle. Iko ni ndani, ni ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Hatari mno.
Eti nyoka anapumua, kwa hiyo nyoka akapumuage.
Sasa kupumua anatoa hela. Anakifanya hela zake. Begi la kutosha.
Ile yake zinatokaga vizuri, inakuwaga ni mafeketi yale mareti.
Hatari sana. Hela OG kabisa, yani serikali imedhibitisha.
Ukipeleka hata benki
Imethibitishwa kabisa ni yenyewe OG. Ndio utajua sasa hela zinatoka wapi, ndio utajua hujui. Mimi nataka milioni 600, yani chafu. The tour begi la hela ukipeka benki, yes. Kitu chenyewe kinasoma yani muamala fresh kabisa ndugu yangu.
hainaga hata kukwama baba.
Haina hata kukwama, hakuna hata cha kuhofiwa na serikali yoyote. Yani hata serikali ya Taiwan Ching, yani hata Ukraine, Russia huko pote fresh. Wana tiki tu yani.